Sema mimi sija ukweli sija ngoja cha kiume cha karibuni yani. Okay, kuna dogo anaitwa Cool Music. Alafu kuna dogo anaitwa Joe Madini. Alafu kuna Trezor, sijui yupo wapi.
Yes, na Trezor pia.
Trezor mkali sana yule dogo, mkali sana.
Kwa pamoja yao ambavyo wewe umewataja wa kike pamoja na wa kiume. Unahisi nini wanakosa? Ndio maana
Exposure tu. Yani game yetu imekaa kisystem. Game yetu imekaa kimipango. Kama una roho ngumu labda kama yangu mimi, ngumu sana kufanikiwa, ngumu sana. Watu wanataka sijui uweje yani, umeelewa? Game yetu imekaa kisystem sana. Ndio maana vipaji vingi havionekani siku hizi, ukuti vipaji vinachomoka. Unaelewa, watu wanafuata sana maelekezo kuliko kufuata vipaji. Unaelewa, mimi ni moja kati ya watu, kuna kitu kinaniboa sana. Mimi ni moja kati ya watu ambao na push sana watu. Unaelewa? Nikiona ngoma kali ni mgumu sana kuacha ipite bila kuipost. Mgumu sana kuacha ipite bila kusupport. Unanielewa? Kwa hiyo huwa nawaombea connection sometimes. Bana, mfanyie interview dogo. Lakini watu wanataka na wewe mwenyewe uende kwenye interview. Unaelewa?
Yes.
Yaani umpe tag. Sasa msanii mdogo lakini ana ngoma kali. Hautaki kumpa airtime. Unaelewa? Eti kwa kuwa hajulikani. Atajulikanaje kama wewe hutamjulisha?
Utamjulisha.
Unaelewa? Just give him time. Mpe muda. Mpe muda wako muoji. Watu wataanza kumjua kutokea pale. Unaelewa? Lakini mi natoa sana connection za hivyo. Nawaombea sana wakati mwingine hata kabla msanii hajajua. Nikishajua tu hii ngoma kali nawatumia ma presenter, jamani, ngoma kali ama nyewe mnaisikiaje? Kama kali basi mpeni airtime, muiteni kwenye kipindi. Unaelewa? Nitakupa mfano mmoja lakini sitomtaja. Ni mdada ambaye wakati anaanza mimi mwenyewe nimempa support, mtangazaji, unaelewa? Yaani tena mimi ndo huwaga naonewa sana kwenye haya maredio mengi. Kwa sababu mimi kujieleza najua na interview zote ambazo huwa nafanya zinakuwa kali sana, unanielewa? So mara nyingi huwa naitwa kwa ajili ya wale wanaoanza kutangaza, unaelewa, wale wanaofanya demo, unakuta bana Foby, huyu dada ndo anaanza bana, fanya naye kipindi, unaelewa? Nafanya naye, wakati mwingine unamrekebisha bana, hapo uliza tena hilo swali ama tufanye hivi ama hivi, unanielewa? Sijui.
Yes.
Anauliza tena swali, anakuoja, anatetema. Huyo juzi hapa nimemuomba nikamwambia bana, kuna dada yangu katoka mkoa, naomba basi aje kwenye kipindi umuoji. Ngoma yake ipo wapi? Hiyo hapo. Ana jina? Ana jina ndo anaanza, labda uje naye. Yaani uje naye kwa nini? Kwa nini? Kwa nini yeye asiende pale? Mbona mimi wewe niliwahi kukupa support wakati huo hujulikani?
Unaanza, yeah,
Nimekuja kufanya na wewe interview, namsaidia mdada anatokea tena kwetu huko mkoani Ruvuma. Ana ngoma kali. Video kali, unaelewa? Mwite kwenye kipindi chako msaidie. Anataka aende na mimi. Ilinikata sana. Sijai kusema. Unajua mimi sisemagi vitu, nakaa navyo, lakini hichi kitu kinaniumiza. Industry inabidi ibadilike. Hawa wanaoanza wanapewa njia na nani kama sio sisi kaka zao wakati mwingine? Kwamba bana brother niunganishe na mtu fulani. Unamuunganisha naye, anaenda pale anafanya mahojiano, anapata mashabiki angalau watatu, kwa sababu nikupe ukweli, katika kila mahojiano iwe media yoyote, lazima mtu yoyote anayesikia ataondoka na mashabiki hata wawili ama watatu. Anaongeza watu. Hauwezi kujua wapi unasikilizwa. Niliwahi kumsikia Salamu siku moja alikuwa kwa Dozen.
Yes, SK.
Kwenye podcast. Sallam SK alisema haujui unaangaliwa na nani. Usiogope kwa kuwa una viewers 1000 kwenye YouTube.
Waheshimu sana watu 1000 ni wengi sana.
Hujui unaangaliwa na nani. Kuna mtu anaweza akakuona pale ndo akakupenda akaanza kukusupport. Ndio maana mimi kama mimi Foby, aniambie mtu media gani yoyote nimewahi kuidharau tangu nianze muziki mpaka leo hii. Niko tayari kwenda kwenye media yoyote. Iwe media ndo inaanza ama media ndo iko sijui wapi. Mimi mara zote nimekuwa nikienda kwenye media yoyote, sijawahi kudharau media yoyote. Media ni kitu kikubwa sana kwa mwanamuziki kwa sababu ni vitu vinategemeana, ama kwa mtu yoyote ambaye anataka fame, mfanya biashara na nani, umeelewa? Kwa hiyo watu wa media pia wasisubiri kufanya kazi na watu wakubwa tu, wakati hata wao walivyokuwa wanaanza walikuwa wanawatafuta watu wakubwa pia. Unaelewa?
Kwa hiyo kama wewe ili ukue ulikuwa unamtafuta mtu mkubwa, hata huyu mdogo ili akue anakutafuta wewe mkubwa.
Yeah, sure.
Hivyo mwanangu.
Sawa Foby. Kwa mantiki, kwa namna ambavyo wewe umeongea, ni kuna natamani kufahamu hichi hapa kitu. Umeshawahi kwenda kwenye media? It's either ni radio au TV au studio au kaomba collab na msanii alafu then ukafungiwa milango kabisa?
Kuhusu media mimi kiukweli nisidanganye, mimi media zinanipokea sana. Kwa sababu mimi pia mwenyewe najua yani kunikataa mimi ni ngumu sana. Mimi naweza nikaenda kwenye kipindi tukafanya interview na kipindi kisitoshe kwa muda wako, umeelewa? Kwa sababu una vitu vingi vya kuongelea. Umeelewa? Kwa hiyo kiukweli mimi nazishukuru sana media, hazijawahi kunitenga, hazijawahi kunifanyia ubaya. Though tu nikiondokaga na langu alipo. Yani usikia mimi nyimbo zangu media yani zinapigwa mara chache sana.
Mara chache sana.
Yani mara chache, lakini madubwana makali yani ni makali. Kwa hiyo huwa na timu inayotaka kuja sasa hivi kuna kitu kinaitwa dakika 10 za Foby. Mashabiki huwa wanapenda kuenjoy pia. Na ndio maana mtu akipiga kisigino uwanja unainuka.
Yeah, sure.
Mtu akipiga chenga uwanja unainuka. Nisajilini niwe kama influencer kwenye timu na dakika zangu 10 tu za mwishoni tuwe tumefungwa ama hatujafungwa ili mashabiki wafurahi.
Wafurahi.
Nifanye mimi mguuni kwangu upo. Niguse soka nini kuongeza mashabiki kwenye timu yenu. Sasa mimi ukiniweka kwenye timu yako, tegemea kwamba mashabiki watakuja sana uwanjani. Wanataka kwenda kumuona Foby namna anavyosakata kabumbu. Unaelewa? Kwa hiyo ni kivutio kikubwa sana uwanjani, watu hawajastukia. So kuna timu moja ilikuwa inataka kukubali, baadaye si tunataka wewe uwe official, nikaona it's okay, mimi siwezi. Yeah.
Sawa mzee wangu, tumalize na hili. Ni tukio gani ambalo limeshakukuta kwenye football ambalo huwezi kulisahau baya, lakini pia ni tukio gani ambalo limeshakukuta kwenye tasnia yako ya muziki ambayo pia huwezi kulisahau?
Kwenye football ni nilivyovunjika mguu mpaka kuacha mpira. Yeah, nilivunjika sehemu mbaya sana karibu kwenye kifundo cha mguu. Kwa hiyo nilikaa miaka 4 bila kucheza mpira, na ndo hapo ambapo niliamua kumpigia mzee wangu simu. Kubwa baba, mimi naacha mpira naingia kwenye muziki. Na wala hakuniuliza maswali mengi kwa sababu anajua mimi naimba. Kipaji cha kuimba ni cha mama yangu tangu niko mtoto naimba, kwa hiyo akanipa tu hela nikaingia studio basi. Kwa hiyo hicho ndo kitu sitakuja ukisahau cha kuvunjika mguu, kwa sababu ndoto yangu ya kwanza ilikuwa football, nilikuwa nataka nisaidie taifa langu la Tanzania, lakini kwenye muziki matukio ni mengi sana. Na nilishawahi kuandika mwaka 2018 kwamba let me stop doing music. Acha nirudi kwenye mpira. Nilikutana na magumu mengi ambayo siwezi kuyasema. Kuna siku nitakuja kuyasema kwenye kitabu changu.
Una mpango wa kuzindua kitabu?
Kuna vitabu ambavyo nitavizindua. Bado naendelea kuandika. Yaani hicho kitabu kitakuwa inspiration kwa vijana wengi sana, kwa sababu mimi maisha niliyopitia mpaka kufikia hapa sijawahi kuwa na management. Kwa hiyo watu wanatakiwa kujifunza vitu vingi sana kupitia mimi na maisha yangu niliyopita. Kwa hiyo kwenye kitabu nimeandika vitu vingi sana.
Sawa mzee wangu, pengine tumpe shout out nyingi sana mzee au wazazi kwa ujumla walikushika mkono kwenye mpira, walikushika mkono kwenye muziki, kwa sababu umesema mzee alikupa pesa ukaenda studio.
Yeah, ndio maana namuitaga baba yangu ni baba bora. Na Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu, aendelee kumpumzisha kwa amani baba yangu. Nampenda sana. Amenipambania kwenye vitu vingi sana. Kila kipaji changu hakusita kunipambania. Umeelewa? Mimi na kipaji cha sarakasi pia watu hawajui, na nakifanya in a perfect way kabisa. Nabinuka sarakasi vibaya mno. Ni kipaji changu kingine, wakati niko shule nilivunjika mkono. Baba akaniuliza, wewe au nikupeleke China ama nikuachishe shule nikupeleke kwenye sarakasi, umeelewa? Hem, chagua mpira, muziki ama sarakasi. Kwa hiyo alikuwa ananitania sana kwenye hivyo vitu. So alinisupport kwenye kila kitu, lakini pia nafikiri mnaona sometimes na share some clips nikiwa naimba na mama yangu. Kipaji chake cha kuimba ananisaidiaga hata uandishi wakati mwingine mawazo, hata kwenye wimbo wa muda verse ya pili ni yeye mawazo yake. Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi wangu na natamani wazazi wengine wawe kama wazazi wangu. Yeah.